Karibu katika sehemu hii ya nne ya hii simulizi inayoitwa Majaliwa. Na katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, ni pale ambapo Jabil alikuwa ameonyesha kumfahamu yule bwana Dallas, lakini alishawahi kumuona Arusha na alikuwa haitwi jina lile la Dallas. Je, nini kilichoweza kujiri? Basi karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Ndio huyu huyu. Sababu hata kule Arusha alikuwa ni kwenye kesi inayohusu kashfa mojawapo kubwa sana iliyozuka na kuzungumzwa na watu wa mji mzima wa Arusha. Na huyu bwana alikuwa ni mmoja wa mashahidi hivyo hivyo. Alizungumza vile Jabil. Amani alijinamia kidogo na kufikiri. Kisha akamuuliza tena Jabil. Akamwambia, bwana Jabil, unasema kwamba huyu bwana huko Arusha anajulikana kwa jina la Abdi? Jabil alicheka kidogo na kutikisa kichwa kwa masikitiko na kujibu. Akasema kwenyewe kesi ilitokea bwana huyu kuambiwa ni mwongo kwa vile kila mji anakokwenda anajiita kwa jina jingine. Hasa nimemkumbuka vizuri sasa. Huyu bwana ndiye yeye kabisa. Ilisemekana kwamba Arusha anajulikana kwa jina la Abdi, Tanga anajulikana kwa jina la Dula, Mwanza anajulikana kwa jina la Abdul, na hapa Dar anajiita Dallas. Lakini kitu kimoja, ubini wake ni huo huo Meja. Amani, Mzee Musa na Jabil walitafakari na kushindwa kupata jibu sahihi kuhusu Dallas, lakini walitambua kitu kimoja kwamba vyovyote vile itakavyokuwa, Dallas atakuwa ni tapeli, muongo na mtu asiyeeleweka. Wiki moja na siku 5 tangu kesi ilipohairishwa na siku 2 kabla ya kufika siku hiyo iliyopangwa kesi ya Dr. Im kusikilizwa tena. Wakati wa alasiri, Dallas alibisha hodi nyumbani kwa kina Amani Masakio baada ya kulipata lango kubwa la chuma lililokuwa wazi ambalo ni mlango wa uzio mkubwa uliozunguka nyumba hiyo. Mlango huo wa mbele aliokuwa anaugonga gonga Dallas ulifunguliwa kwa ndani na Dallas akajikuta anatazamana uso kwa uso na Zainabu. Dakika kadhaa zaidi ya moja ilipita wakiwa wanaangaliana. Dallas alikuwa na tabasamu kubwa usoni mwake wakati Zainabu akiwa anatweta kwa nguvu mno kwa moyo kumpasuka pasipo kusema neno lolote lile. Dallas alikuwa wa kwanza kuondoa ile hali kwa kutamka habari za hapa dada. Zainabu alishindwa hata kujibu. Alibaki kutweta na kumkodolea macho Dallas tu. Dallas alicheka kidogo kisha akamsalimu tena, habari za hapa dada. Mbona umeingiwa na fadhaa hivyo? Zainabu alijikaza akaimudu ile hali, akatoa tabasamu la kujilazimisha kisha akajibu nzuri tu, sijaingiwa na fadhaa, karibu. Baada ya Zainabu kusema hivi, alirudi nyuma kidogo kutoka alipokuwa amesimama kwa kutaka kumuonyesha Dallas ya kwamba hana wasiwasi, lakini ukweli wenyewe ni kwamba alikuwa haamini macho yake, na vile vile fikra mbalimbali zilikuwa zikizunguka ndani kichwa chake. Akawa anawaza, amefuata nini huyu mtu hapa nyumbani kwetu? Alikuwa anawaza Zainabu. Naye Dallas akaichukua nafasi ya kuambiwa karibu haraka haraka, akaingia ndani huku akisema asante, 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 asante. Zainabu akawa hana budi isipokuwa kumkaribisha na kumwelekeza sebuleni huku akimwambia karibu ukae. Dallas alikwenda kukaa juu ya kochi moja kubwa la kukaa mtu mmoja. Mkabala na kochi hilo juu ya ukuta palikuwa kuna picha zilizotiwa kwenye frame na kutundikwa vizuri kabisa. Moja kati ya hizo picha zilizotundikwa juu ya ukuta huo ilikuwa ni picha ya Amani akiwa mdogo wa miaka 2 amekaa juu ya stuli na ning'iniza miguu, na nyingine akiwa amesimama katikati ya baba na mama yake ambao walikuwa wamekaa juu ya viti. Ghafla Dallas alivuta mawazo yake kiasi ya kuwa hakutazama kitu chochote wala upande wowote zaidi ya hizo picha tu. Alitolewa kwenye mawazo na sauti ya Zainabu iliyosema, nikusaidie nini bwana Dallas? Dallas aligutuka kidogo, akaitikia, nitakunywa soda yote. Zainabu alimtazama kwa uoga yule mtu, sababu aliweza kumtambua tangu mwanzo Alipopiga hodi kwa yule ni Dallas anayemkandamiza Dr. Im mahakamani, ndio huyu huyu. Na alikuwa ameshangaa moyoni mwake kuona jamaa huyu amekuja nyumbani kwao. Na alipomuuliza msaidie nini, hakuwa na mawazo ya kumkirimu kwa chochote, bali ni kumuuliza kuwa Dallas anataka nini kilichopelekea mpaka kafika pale nyumbani kwao. Lakini naye Dallas mawazo yake yalikuwa kwenye picha zilizokuwa ukutani. Kwa hiyo akadhani ya kwamba ameulizwa atakunywa nini, kutokana na kawaida iliyozoeleka kwamba anaulizwa na mgeni anapofika nyumbani kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo bila kujijua akatamka kwamba anataka kunywa soda. Zainabu aliondoka pale sebuleni na kumwacha Dallas peke yake. Baada ya dakika 3 alitokelezea tena akiwa na chupa ya soda. Alimwekea soda ile juu ya meza, kisha akanyanyua meza hiyo na kuisogeza mbele ya kocha alilokalia Dallas. Akafungua ile chupa ya soda, akamiminia soda ndani ya glass, kisha akamwambia Dallas ambaye alikuwa bado ametuliza macho yake kwenye zile picha. Akamwambia karibu soda. Dallas akarudisha uso wake kwa Zainabu na kushukuru, akasema asante, asante, asante sana. Zainabu aliondoka mbele ya Dallas na kwenda kukaa kwenye kochi lililokuwa mbali kidogo na kando alipokuwa amekaa Dallas. Mara tu alipokaa, Dallas akamuuliza, samahani dada, hizi picha huyu mtoto nina maana waliomo kwenye picha hizi ni nani? Zainabu alinyanyua uso wake ambao haukuwa na furaha na kuziangalia zile picha, kisha akauliza, picha zipi? Ah, picha hii ya mwanamke na mwanaume na mtoto. Dallas alifafanua hivyo. Zainabu alijibu kwa sauti ya kutokupendezwa na lile swali aliloulizwa kwa kumtambulisha, akasema huyo mwanaume ni baba yangu, huyo mwanamke ni mama yangu, na huyo mtoto wa kiume ni kaka yangu Amani. Dallas aliruka na kumuuliza Zainabu kwa kurudia jawabu, huyu ni Amani? Akamwambia ndio, ni kaka yangu Amani alipokuwa mdogo. Na huyu alikaa juu ya stuli, si ndiye yeye huyo Amani? Eh, ndo yeye. Zainabu alijibu pasipokuwa na furaha, kisha akajikaza na kumuuliza, bwana Dallas, sijui una shida gani ambayo imekuleta hapa nyumbani? Kwa mshangao Zainabu alimuona Dallas ananyanyuka kutoka pale alipokuwa amekaa, akasogea kwenye ukuta uliokuwa na picha zile alizoziulizia na akazidi kuzikodolea macho badala ya kujibu maswali aliyokuwa ameulizwa. Ha? Huyu Dallas vipi huyu? Kwa mshangao Zainabu alimuona Dallas akinyanyuka kutoka pale alipokuwa amekaa, akasogea kwenye ukuta uliokuwa na picha zile alizoziulizia na akazidi kuzikodolea macho badala ya kujibu swali alilokuwa ameulizwa. Zainabu alirudia swali lake kwa msisitizo, bwana Dallas, ninakuuliza una shida gani hapa nyumbani kwetu? Dallas aligeuka na kumwangalia Zainabu akamwambia, shida yangu ni Amani. Nilimwahidi kuwa nitamtembelea naye akaniruhusu kwamba ninaweza kuja wakati wowote hapa nyumbani. Sijui nimemkuta. Nasikitika kaka Amani hayupo nyumbani, ametoka. Kwani ulimfahamisha kwamba utakuja sasa hivi? Hapana, kusema kweli sikumpa ahadi. Sikumpa ahadi ya siku wala saa. Nilisema tu kwamba nitakuja siku yoyote. Basi ndio hivyo, kaka Amani hayupo. Dallas alirudia tena kuziangalia zile picha, kisha akamgeukia Zainabu na kumuuliza, samahani dada, hivi wewe na Amani ni ndugu, baba mmoja mama mmoja? Zainabu hakupendezwa na maswali aina yoyote yale kutoka kwa Dallas. Hivyo alijibu kwa kebei tu kwa kumuuliza, kwani vipi wewe bwana Dallas? Mbona maswali yamekuwa mengi? Uhusiano wangu mimi na kakaangu Amani unautakia wa nini? Au yeye unataka umtege kama ulivyomtega Dr. Imu, si ndio? Dallas alinamisha kichwa na kutikisa kwa kukataa, huku akisema hapana, hapana dada. Naomba unijibu swali moja tu dada tafadhali. Zainabu alimtulizia macho na kumwangalia, naye Dallas aliendelea kuuliza, hii picha hii. Dallas alinyoshia kidole chake cha shahada ile picha ya mtoto aliyekaa juu ya kimeza, akasema picha hii kweli ni Amani? Zainabu alishangazwa na mabadiliko ya tabia yake iliyokuwa ikibadilika na kuonekana ni mwenye uchungu na huzuni nyingi. Akamjibu Dallas kwa kumwambia, bwana sikiliza, nimekwisha kukuambia kwamba hiyo ni picha yake ya kaka Amani alipokuwa mdogo. Sasa ni nini tena unachokitaka? Nini kingine ambacho unachokitaka? Dallas aligeuka akaitazama tena ile picha kwa muda. Kisha akageuka na kuelekea mlangoni kwa haraka huku akisema, kwaheri dada, msalimie sana Amani.
Dallas alitoka zake na kwenda zake. Wakati Amani anafika msikitini, waumini walikuwa wanatoka baada ya kumaliza swala ya alasiri. Aliengesha gari lake sehemu ya kuegesha magari, kisha akaenda kukaa kwenye baraza ya nyumba iliyokuwa mkabala na msikiti. Alipoona kuwa msikiti upo mtupu, hauna watu wengi isipokuwa watu wachache tu waliobaki kwa kuendeleza na ibada zao au waliochelewa swala ya jamaa, alimuuliza mmoja wa watu waliotoka msikitini ambaye alikuja na kukaa juu ya baraza ile aliyokalia yeye. Baada ya kusalimiana naye akamwambia, samahani bwana. Jamaa akasema, bila samahani kijana, naomba nikuulize ustadhi. Sawa, niulize tu muungwana. Nina haja na bwana Majaliwa, sijui atakuwa bado ana swali. Ah, mzee Majaliwa, subiri nikakuitie. Yule bwana akaondoka na akaenda kuingia msikitini tena. Baada ya dakika 5 alitokea tena akiwa ameongozana na mzee Majaliwa. Kuona vile, Amani alisimama na wazee wale walipofika karibu yake, alinyosha mkono na kumpa kiganja mzee Majaliwa huku akisema, asalamu alaykum. Wa alaykum salam, karibu kijana. Asante sana mzee. Amani alijitambulisha kwa mzee Majaliwa. Samahani sana mzee wangu kwa kuchukua muda wako. Mimi naitwa Amani Mirambo, ni kaka yake na Zainabu, mchumba wa Dr. Im. Vile vile mimi ndiye wakili ninayemtetea Dr. Im katika kesi yake inayomkabili. Niliwahi kukuona siku moja wakati sisi tunatoka kumwangalia Dr. Im mahabusu na wewe ukawa unaingia, lakini hatukuwahi kutambuana. Naam bwana Amani, mimi nadhani unanifahamu. Ndio, nimeelezwa kila kitu kuhusu wewe na Dr. Im. Maskini kijana mwema kama yule, ni masikitiko makubwa sana kufikwa na mitihani kama iliyomfika. Lakini baba, haya yote ni majaliwa yake Mungu. Mwenyezi Mungu atamuokoa inshallah. Amina. Ehe, bwana mdogo, leta habari. Bila shaka kuna jambo na ndio maana umenijia mpaka muda huu. Nakusikiliza. Ni kweli baba. Lipo jambo ambalo linahitaji msaada wako. Jambo gani hilo? Linahusu kesi ya Dr. Im. Mzee Majaliwa alitulia baada ya kusikia hivyo na kuonekana mwenye kufikiri kidogo. Kisha akarudisha pumzi na kumuuliza Amani kwa mkato, kwema huko? Yeah. Ni kwema tu mzee, usiwe na wasiwasi. Haya, sema ni msaada gani unaoitaka kutoka kwangu? Amani alitabasamu kidogo alafu akajiweka sawa na kuanza kusema, mzee, kama utakumbuka vizuri siku aliyofikwa na maafa na kukamatwa Dr. Im na kutiwa kwenye tuhuma, ilikuwa ni usiku wa Jumamosi. Ya, nakumbuka vizuri sababu siku iliyofuata ambayo ni Jumapili ilikuwa ndio siku ya mimi na wenzangu tuje nyumbani kwenu kwa ajili ya habari za ndoa ya Dr. Im na mdogo wako Zainabu. Amani alionekana kuchangamka na kukubali kwa kichwa kuona mzee anakumbukumbu vizuri. Akasema, sasa mzee, kumbe unakumbuka vizuri. Je, unakumbuka ni majira gani alokuja Dr. Im kukuona wewe na mkazungumza habari za mambo ya ndoa ya ndoa yake? Ndio, ilikuwa ni siku hiyo hiyo Jumamosi baada ya swala ya adhuhuri. Kwa hiyo itakuwa ni majira ya mchana. Kwenye saa 7:30 hivi au saa 8. Ndio, ulikuwa ni wakati huo huo wa saa 7, saa 7:30 mpaka kwenye saa 8, saa 8 hivi na nusu. Ndipo tulipoagana mimi na yeye. Amani alitulia kidogo baada ya kusikia haya kutoka kwa mzee Majaliwa. Kisha akamwangalia mzee huyo na kumwambia kwa sauti ya taratibu na ya chini kabisa. Akaambia, basi mzee, wakati huo huo kwa ushahidi unaoaminika ndio wakati marehemu Mwanamtama ambaye amefariki kwa sababu ya kutolewa mimba alipokuwa anafanyiwa shughuli hizo za kutolewa mimba. Sasa mzee, hebu angalia.
Itakuwaje Dr. Imu awe anazungumza na wewe hapa, si ndio? Na wakati huo Dr. Imu awe anamfanyia mtu operation ya kumtoa mimba. Hiyo haiwezekani kijana wangu, haiwezekani. Basi hiyo ndo inavyosemekana kwamba eti wakati mmoja huo Dr. Imu ameweza kufanya shughuli mbili tena mahali mbalimbali kabisa. Bora hata kama ingekuwa sehemu moja, mahali tofauti. Baada ya kusema hayo, Amani alitulia na kumpa nafasi mzee Majaliwa kuyatafakari aliyosema. Mzee naye alisema baada ya kuwaza kwa dakika kadhaa, kwa hiyo hivyo ndivyo unavyosema kumsingizia Dr. Imu? Ndio hivyo mzee wangu. Sasa wewe kama wakili wa Dr. Imu unasema nini? Mimi ninalosema mzee wangu ni kuuliza. Nataka nikuulize. Kuniuliza vipi? Yaani si swali gani unataka kuniuliza? Je, unaweza kumsaidia na kumtetea Dr. Imu? Ndio, inawezekana iwapo nitahitajika kufanya hivyo, na pakiwa pana ukweli, ni lazima ukweli usemwe. Amani alimfikisha mzee Majaliwa pale alipotaka afike, kwa hiyo akamweleza, ili umsaidie Dr. Imu kinachotakiwa ni wewe kuthibitisha kuwa siku ile Jumamosi wakati wa saa 7:30 mpaka saa 8:30 wewe na Dr. Imu mlikuwa mpo pamoja hapa eneo la msikitini. Ina maana mzee Majaliwa wewe uwe shahidi wa Dr. Imu katika hii kesi yake. Mzee Majaliwa aliinama na kutazama chini pasipo kutoa jibu kwa haraka. Kijana Amani kuona vile aliendelea kusema, akasema, mzee, nimeambiwa kwamba haupendi kuonekana wala kufika mahakamani. Vile vile umemwomba Dr. Imu akusamee kwa hilo na kusema kwamba hutafika mahakamani kabisa mzee wangu. Lakini mimi pamoja na Dr. Imu tunaheshimu uamuzi wako wa kutokufika mahakamani, lakini tunakuomba kwa jambo hili la ushahidi, tunakuomba uhudhurie mahakamani japo mara moja tu. Maisha ya Dr. Imu yanategemea na kuhitaji ushauri wako ambao naamini ni wa kweli. Unasemaje mzee Majaliwa? Kijana Amani aliuliza tena. Kimya kikatawala eneo zima walilokuwa wamekaa, kila mmoja wao akiwa amenyamaza kimya. Baadaye mzee Majaliwa alimwambia kijana Amani kwa sauti ya chini, bwana mdogo, lisilo na budi hutendwa. Ingawa ni azimio langu kutokufika au kutokuhudhuria mahakamani kwa kusikiliza kesi, lakini papo hapo ni wajibu wangu kumsaidia Dr. Imu ambaye ni rafiki yangu katika kusema ukweli. Kwa hiyo basi ninaahidi mbele ya Mungu na mbele yako kwamba nitafika mahakamani Mungu akinijalia kwa kuja kumtolea Imu ushahidi. Niko tayari katika hilo. Kijana Amani alitoa tabasamu kubwa la ushindi kwa kumfanya mzee Majaliwa akubali, huku akisema inshallah. Sasa niambie, ni lini nitahitajika huko mahakamani? Kijana Amani alimtajia siku na tarehe ya kusikilizwa tena kesi ya Dr. Imu na alimwahidi kwamba atakwenda kumchukua itakapofika siku hiyo. Kisha wakaagana. Amani anaporudi nyumbani kwao, anapewa taarifa na Zainabu ya kwamba Dallas alifika pale kwao. Amani alihamaki kidogo, kisha kauliza amekuja kufuata nini hapa? Anavyodai yeye ni kwamba amekuja kukuona wewe na kuwa mlishapeana hiyo ruhusa. Alisema nini baada ya kunikosa? Hakusema chochote, aliangalia sana ile picha yako ya ulipokuwa mdogo, kisha akaenda zake. Amani alipotajua habari za picha, mara alikumbuka kuna kitu, akamwambia Zainabu. Zainabu, kweli nimekumbuka. Wacha niende kwa kina Fatuma nikaonane na Zaituni kuhusu picha nilizomwagizia. Alitoka akaenda Kijitonyama kwa kina Fatuma. Alipofika huko aliwakuta wote Fatuma na Zaituni wapo nyumbani, lakini taarifa aliyoipata si ya kupendeza. Alijulishwa na Zaituni ya kwamba mpaka wakati huo alikuwa bado hajafanikiwa kuzipata zile picha za marehemu Mwanamtama alizopiga na Dr. Im kutokana na hali halisi iliyojitokeza ambayo kwamba hakuna picha hata moja ya marehemu Mwanamtama nyumbani kwao. Licha ya hizo alizopiga na Dr. Im, hata zile alizowahi kupiga na jamaa zake wengine au peke yake pia hazikuonekana picha. Hata hivyo, Zaituni alimwambia shemeji yake mtarajiwa, akamwambia, shemeji Amani, usitie wasiwasi, bado yapo matumaini. Kuna msichana mmoja amenihakikishia kwamba yeye anazo picha za Mwanamtama na Dr. Im. Ameniahidi atanipatia picha hizo. Amani alitulia kidogo kabla hajaendelea kusema. Kisha akakubaliana na Zaituni kwa kumwambia, sawa Zaituni, uendelee kuzisaka hizo picha. Ingawa ingekuwa bora sana kama zingekuwa zimepatikana kwa sasa, kwa sababu tarehe ya kusikilizwa kesi ni kesho kutwa. Kushinda tu kesho. Naam. Siku ya kesi kusikilizwa tena si ikafika. Jambo la kwanza alilofanya kijana Amani siku hiyo ni kwenda kumfuata mzee Majaliwa na kumfikisha mahakamani. Alipofika hapo kwenye ukumbi wa mahakama, alimtafutia mahali pazuri akamweka. Akamwambia, kaa hapa mzee wangu, sikiliza kesi yetu vizuri wakati itakapokuwa inazungumzwa. Nawe utaitwa wakati utakapohitajika kutoa ushahidi wako. Kazi itakuwa ni kusema tu ukweli mzee wangu. Siku, tarehe na mahali ulipokuwa wewe na Dr. Im. Basi ni hayo tu. Alimwambia hivyo na kumwacha hapo alipokuwa amemweka. Wakati ulifika wa kesi ya Dr. Im kuweza kusikilizwa. Kila mtu aliyekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo alikaa sawa kwa kutoa macho na kutega masikio. Hakimu aliamuru shahidi namba 1 aitwe aingie kizimbani. Dallas alipanda kizimbani. Alifahamishwa kwamba ushahidi wake bado unaendelea. Kisha akasomewa namna alivyotoa ushahidi wake na jinsi wakili wa serikali upande wa mashtaka Zablon alivyokubali na kuunga mkono ushahidi huo. Vile vile akasomewa jinsi gani wakili mtetezi ndugu Amani alivyoupinga ushahidi huo, hatimaye kumtuhumu yeye Dallas kwamba ndiye muhusika aliyesababisha kifo cha Mwanamtama na anastahili kutiwa ndani. Baada ya hapo, Dallas alitakiwa atoe maelezo kama anayo ya kukubali au kukataa shutuma za wakili Amani. Lakini kabla Dallas hajasema neno lolote, Amani alimwomba hakimu amwachie Amani aendelee na kumhoji Dallas kwanza kabla Dallas hajasema neno. Ombi la Amani lilikubaliwa, naye akaanza kumuuliza Dallas kuhusu lile. Akamwambia business card kwa kumwambia, ndugu Dallas, ni matumaini yangu ya kwamba umekuja na ile business card, au sio? Dallas alitulia tuli pale alipokuwa amesimama akiwa anamwangalia Amani tu, huku akitabasamu kama vile hasikii yale aliyokuwa ameulizwa. Hakujibu kitu ndugu Dallas. Amani aliendelea kumuuliza tena kwa swali lile lile, na Dallas naye akaendelea kumwangalia tu kwa jicho la kumhusudu. Hakimu aliingilia kati kwa kusema, ndugu Dallas, jibu swali unaloulizwa na wakili. Dallas bila kuondoa macho yake kutoka kwa Amani alijibu kwa sauti ya chini na ya upole akasema, hapana, sikuja na business card leo. Amani alimgeukia hakimu na kumwambia, Mheshimiwa hakimu, huyo mtu ni mwongo. Naiomba mahakama yako tukufu isikubali ushahidi wake, kwani huyu Dallas ni tapeli wa taifa kwa ushahidi wa kwamba kila mji anaokwenda katika nchi hujiita kwa jina jingine kabisa. Hapa Dar es Salaam anajiita Dallas, lakini Arusha anajulikana kwa jina la Abdi. Wakati huo mtu huyu huyu mmoja anapokuwa Mwanza anajiita Abdul, lakini anajulikana kwa jina la Dula anapokuwa mjini Tanga. Mwanasheria Zabron alisimama na kumtetea Dallas kwa kuiambia mahakama, Mheshimiwa hakimu, naona upande wa utetezi umeishiwa na hoja. Swali la business card lilikwisha na hili la majina sidhani kama linahusika katika hii kesi yetu. Amani aliomba aruhusiwe kutetea hoja yake, na aliporuhusiwa akasema kwa kuiambia mahakama, Mheshimiwa hakimu, maana ya kusema na kutaja majina mbalimbali ya ndugu Dallas ambayo anayatumia kila mji na jina lake ni kutaka kuonesha ni jinsi gani Dallas alivyokuwa mwongo, ni jinsi gani alivyotapeli. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana kauli ya msimamo hawezi kuwa shahidi na akaaminiwa. Dallas hakuiambia ukweli mahakama. Dallas ni yeye mwenyewe ndiye mhusika mkuu wa kifo cha Mwanamtama. Dallas hamjui kabisa Dr. Im na wala hana undugu wa damu na marehemu Mwanamtama. Uhusiano wao ni wa mvulana na msichana waliokuwa wakijihusisha na ngono. Ningeomba mahakama yako tukufu imuite ndugu yeyote au wazazi wa marehemu waje wamtambue huyu Dallas.
Huyu Dallas anaiambia mahakama uongo. Kwa hiyo mheshimiwa, hayo majina yake mengine yanadhihirisha ni uongo wake. Naam. Dallas wakati wote alikuwa na tabasamu tu. Mwisho alipomwona Amani amemaliza hoja zake kwa wakati huo, alinyosha mkono juu kwa sheria aruhusiwe kusema, naye hakimu alimruhusu kwa ishara ya kichwa na mikono. Ndipo Dallas alipoanza kutoa maelekezo ya majina yake kwa kusema, Mheshimiwa Hakimu, kwa ufafanuzi zaidi naiomba mahakama yako tukufu inipe ruhusa ya kueleza historia ya maisha yangu, kwani kwa kufanya hivyo ndipo jina au majina yangu yatakapoeleweka vizuri. Hakimu alitikisa kichwa kumwashiria endelee kueleza, na ndipo Dallas aliposema, kwanza kabisa ninataka ieleweke ya kwamba mara nyingi jina la mtu huwa anapewa, anaitwa na hajipi wala kujiita. Ni kwa wachache wanaojipa majina wenyewe, wengi huwa wanapewa. Hilo ni la kwanza. Jingine ni kwamba majina mengine ni marefu, kwa hiyo yanakatishwa na wanayoyatumia, sio wanayoyamiliki. Katika kukatishwa inategemea pahali na watumiaji. Mheshimiwa Hakimu, jina langu mimi naitwa Abdallah. Dallas alipofika hapo alinyamaza kimya na kuangalia chini kama vile anaifikiria aseme nini, kisha akanyanyua uso wake na kumwangalia Amani huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Akaendelea kwa kusema, Hakimu, jina langu alonipa babangu nilipozaliwa ni Abdallah. Baba, mama na watu wote katika familia yangu waliniita kwa jina hilo la Abdallah. Hawakulikata jina langu wala kulipunguza. Lakini wazee wangu walipofariki na wakati huo nina miaka 17, ndipo watu wakaanza kuniita Abdul. Hapa ni kwenye karakana nilipokuwa ninajifunza kazi ya makanikia. Sikuwa na haja ya kuwabishia. Hapo ilikuwa ni Mwanza. Nilifanya shughuli hizo kwa muda wa miaka 3. Wakati huo wote nilikuwa nikiishi na vijana wa rika langu. Tulikuwa tumepanga chumba kimoja watu watatu, mimi, Abdul, rafiki zangu Gevans pamoja na Mabula. Mwaka wa 4 nikiwa tayari nina umri wa miaka 21, nilitoka karakana nikawa ninajua udereva wa ufundi mdogo mdogo. Kwa hiyo nikapata kazi ya saidia dereva wa taxi. Mara nyingi niliachiwa kufanya shughuli kikamilifu wakati wa usiku. Siku moja wakati wa jioni nilikuwa nimeachiwa gari na dereva wangu. Nilikuwa ninatoka kumpeleka abiria sehemu za mtaa wa Rufiji uliopo eneo la mjini. Ninarudi kituo kikuu cha mabasi, mara nikasikia makelele yalionifanya nipunguze mwendo wa gari. Ndipo nilipoweza kuona msichana anashikwashikwa kila sehemu ya mongo yake. Alikuwa anajaribu kukimbia kundi lile la vijana bila mafanikio. Alipoona gari langu linakuja taratibu mbele yake, alizidi kulikimbilia na kulifuata gari langu. Alipofika karibu, alirukia mlango wa nyuma, akaufungua na kuingia ndani ya gari. Nami nilipoona vile, kwa usalama wa gari la watu, nilizidisha mwendo na kundi lile la vijana likaonekana wazi kwamba ni wengi wao walikuwa ni wahuni. Walinipisha na kuacha gari lipite. Nilikwenda mwendo wa kasi na badala ya kwenda kituo cha mabasi, nilikwenda moja kwa moja mpaka sehemu inayoitwa Mabatini. Nilitafuta sehemu nikaegesha gari, kisha ndipo nikamuuliza yule msichana, haya binti, nieleze jina lako ni nani, unatokea wapi na umepata msaada na umepata maswaibu gani hadi uandamwe na genge la wahuni wavulana kama vile huku wanakuchezechezea na kukutania? Sasa kabla sijamaliza kuhoji, akadaka maneno kwa kuniuliza, vipi, una mke, umekwisha oa? Nikamjibu kwamba sina mke wala sijaoa. Alafu nikaendelea kumueleza ukweli kwamba ninapoishi mimi naishi ndani ya chumba kimoja na wenzangu ni wavulana wawili. Hii ni kutokana na hali zetu za kiuchumi na upatikanaji wa vyumba vya kupanga vile vile. Kwa hapa Mwanza hali ni ngumu, sio rahisi kupata chumba cha kupanga kwa bei nafuu kutokana na hali ilivyo sasa hivi. Sasa sijui itakuwaje. Msichana yule hakuonekana kukatishwa tamaa na maelezo yangu. Alinyanyua uso akaniangalia kwa muda, kisha akatamka kwa sauti ya chini na yenye kusikitisha, akasema, iwapo tangu mwanzo kaka nilikwambia unisaidie hata kama unaye mke, sasa sembuse hao rafiki zako, nikubalie kaka, mimi hata chini nitalala angalau kwa wiki moja tu, nisaidie, nisaidie na ueleze hao rafiki zako, kama kweli rafiki zako basi naamini nao watakuelewa na watanisaidia pia. Naelewa ninakuweka katika hali ngumu, lakini ninaamini Mungu amekuleta wewe kwangu wakati nimo ndani ya shida kubwa ili uje unisaidie. Tafadhali kakangu, naomba usiniache.
Kwa hiyo niliamua nimchukue msichana huyo, nikampeleka mpaka nyumbani nilipokuwa nikiishi. Bahati moja nzuri kuwa nyumbani, nyumba yenyewe tuliokuwa tunaishi, vyumba vyote vilikuwa vinaelekea uani na sote tulikuwa wapangaji. Mwenye nyumba alikuwa aishi humo. Kitu kingine kizuri kuhusu nyumba hiyo kilikuwa ni kila mpangaji wa nyumba hiyo anaangalia lake, haangalii la mtu mwingine. Hapakuwa na bugudha ya maneno. Vyumba vilikuwa 6, vyoo viwili na jiko kubwa. Kwa kuwa wengi au karibia wote tuliokuwa tukiishi humo ni wajane, basi tuliamua kazi ya kusafisha choo tumpe mpangaji mwenzetu mmoja mwanamke kwa kumlipa ujira. Sote tulikubaliana na hapakuwa na mgogoro. Hasa kwa vile anayeshinda hapo nyumbani ni huyo mpangaji mwanamke tu, wengine wote tulikuwa ni watafutaji. Makutano yetu ni usiku tena wa manane. Ndani ya chumba chetu ambacho ni kikubwa tu, mlikuwa kuna vitanda viwili, kimoja kikubwa cha futi 6 kwa 5 na kingine cha futi 3 kwa 6. Kwa hiyo wenyewe tulikuwa tunalala vyovyote vile, ili mradi mmoja kitanda kidogo na wawili kitanda kikubwa. Tulikuwa na kochi letu moja refu tu la mbao na mito ya pamba, na kabati moja dogo la vyombo na ndoo zetu 3 za plastiki, zaidi ni vibegi vyetu vya nguo. Lakini naam, Dallas alipofika hapo alitulia na kupiga kimya kwa muda mrefu kama vile alishola kusema. Baadaye akarudisha pumzi kwa nguvu, kisha akamwangalia Amani. Akatoa tabasamu kubwa, kisha akageuza uso wake na kumwangalia hakimu na kusema, samahani mheshimiwa hakimu, naomba mahakama yako isichoke kwa maelezo yangu marefu, kwani katika kufanya hivi ndipo mifano mizuri ya uongo na ukweli wangu itakapojulikana. Vile vile ndipo mahakama na ndugu Amani atakapofahamu ni kwa nini naitwa Dallas, Dula, Abdi na Abdul. Maisha na maajabu, mambo mengine huwa yanakujia tu pasipo hata wewe mwenyewe kuweza kuyatafuta au kuyataka. Na haya majina haya, penginepo hata huyu ndugu yangu wakili mtetezi Amani analo jina jingine ambalo yeye anaitwa. Hakimu alimsitisha asiendelee na maelezo mengine, bali aendelee na hadithi ya maisha yake ambayo mahakama imempa ruhusa kuhadithia. Dallas ilibidi aendelee. Aliendelea kwa kusema, basi niliondoka na yule msichana, lakini kabla ya kufanya lolote kwa hali aliyokuwa nayo yule Tabia, yule binti alikuwa anaitwa Tabia, akiwa amevaa kigauni kimoja tu kifupi sana, tena kilikwisha anza kuchanwa chano na wale vijana waliokuwa wanamzongazonga. Nilimuuliza, samahani Bi Tabia, hivi huna nguo zozote zaidi ya hizo ulizovivaa ambazo tunaweza kwenda kuzichukua? Yule binti alinijibu kwa msisitizo na kwa haraka ya kwamba anazo nguo, lakini hatuwezi kwenda kuzichukua hapo zilipo. Jibu hili alilolitoa lionyesha dhahiri ya kwamba hataki tena kuulizwa swali kuhusu nguo. Nami nilishangaa kimoyomoyo na kuwaza, sasa hali ile aliyokuwa nayo ina maana kuhusu nguo alikuwa amevaa kwa wakati ule itakuwaje? Sasa kilichofuata pale, mimi nilikaa sawa sawa nyuma ya usukani, nikaondoa gari kwa kuiendesha mpaka kwenye duka moja hivi la Muhindi ambalo mimi nalifahamu. Nikasimama mbele yake, nilimnunulia kwa njia ya mkopo kanga doti moja na pande mbili za kitenge. Nikaondoka naye mpaka nyumbani tunakoishi. Nilifungua mlango na kumkaribisha yule binti Tabia chumbani kwetu. Mimi na rafiki zangu Gevans na Mabula. Nilimwacha chumbani nikaenda mpaka walipo wenzangu, kila mmoja sehemu yake anapofanyia kibarua. Nikaenda kuwapa habari za yule binti Tabia na kuwafahamisha kwamba atakuwa mgeni wetu na tutaishi naye kwa muda mrefu. Gevans na Mabula kila mmoja kwa maoni yake walipinga kuhusu swala hilo mwanzoni, lakini baadaye ilibidi wakubali. Sasa tuliishi na yule msichana kwa muda wa wiki mbili kama vile ni dada yetu. Chumbani mwetu tulifunga pazia. Yeye akawa analala kitanda kile kidogo na sisi sote watatu tukawa tunalala kitanda kimoja kikubwa. Alitupa msaada wa kutupikia, kutusafishia nyumba na hata kutufulia nguo zetu. Kwa wakati huo alikwisha kutueleza mkasa uliomfika kwamba Tabia alikuwa ni msichana mfanyakazi wa nyumbani. Alikuwa anafanya kazi kwa mama mmoja hivi ambaye ana mume na watoto na ndugu zake wa kiume wakubwa waliokuwa wakiishi nao. Watoto wake wawili na ndugu yake mmoja ambaye ni mmoja wa watoto hao walikuwa kila mara wanamtongoza huyu binti Tabia, lakini Tabia alikuwa anawakataa. Kwa hiyo siku ile nilivyokutana naye wavulana hawa watatu wakati wa alasiri, mama mwenye nyumba akiwa yupo, Walimvamia msichana huyo na kumbaka mmoja baada ya mwingine. Mama mwenye nyumba alitokea wakati wavulana hao, watoto wake na ndugu zake, wamekwisha maliza shughuli. Kwa hiyo bidada Tabia alipolalamika na kushtaki kwa mama huyo, ndipo mama huyo akamwamrisha Tabia kwamba afungashe vitu vyake apate kumsindikiza kituo cha mabasi aende kwao siku hiyo hiyo. Sasa wakati Tabia anafungasha vitu vyake, mama yule alikuwa anazungumza na watoto wake pamoja na ndugu zake kwa kufoka sana, kuonyesha kwamba amekasirishwa na kile kitendo cha wale wavulana hao walichomfanyia yule binti Tabia. Kisha alimwendea binti Tabia na kumpa nguo na kumwambia avae. Binti yule Tabia alipovaa, alimwendea mama yule kumwambia kwamba nguo hiyo ilikuwa ni fupi mno, lakini kwa mastaajabu ya yule mama aligeuka akaanza kumfokea Tabia. Akamwamrisha aingie ndani ya gari na kwamba atamletea nguo zake na kanga kwa ajili ya kuweza kujifunga. Sasa yule binti Tabia alikwenda na kuingia ndani ya gari lililokuwa limeegeshwa hapo nje, ambalo ni mali ya huyo mama. Japo aliingiwa na uoga binti Tabia, wasiwasi na maumivu aliyokuwa nayo hakujua la kusema, bali tu alikuwa anatekeleza amri ya yule mama. Kwa hiyo alibaki ndani ya ile gari kwa muda usiopungua kama nusu saa, huku mama yule akiwa na mvulana ndani ya nyumba wanazungumza, huku sauti ya mama yule ikisikika kwa mbali mara moja moja akiwa anafoka. Mara kwa mara alikuwa anafoka. Na kwa mshangao mkubwa wa binti huyu Tabia, aliwaona wale wavulana wakija wote watatu waliombaka, wawili wakaingia nyuma ya gari ambapo ndipo alipokuwa yeye. Kila mmoja akaingia kwa mlango wa upande wake, wakamsukuma na kumweka katikati. Na yule mmoja wa tatu yeye aliingia mbele ya gari na kukaa nyuma ya usukani. Kwa hiyo bidada Tabia alishtuka akataka kupiga kelele, lakini alishanyamazishwa na akaambiwa wapo atajaribu kufanya fujo aina yoyote ile watamuua na kwenda kumtupa ziwani. Hapo ilikuwa ni eneo la Kirumba yalipotokea hayo. Kwa yule bidada Tabia hakuwa na la kufanya, bali ilibidi anyamaze kimya, akawa amechanganyikiwa. Mvulana aliyekuwa mbele aliweza kuendesha gari mpaka maeneo ya mjini, sehemu ambayo wanakaa vijana wa vijiweni vijiweni wengi. Wengi wao ni wavuta bangi. Walipofika hapo walimlazimisha yule binti Tabia ashuke kutoka kwenye ile gari. Ndipo bidada Tabia alipoanza kuchapuka bila kujijua kwamba anaenda wapi. Hatua chache mbele tu wale wavulana wa kihuni walimuona, na kwa jinsi alivyokuwa amevaa walianza kumpigia mbinja, vigelegele na maneno ya kashfa. Kwa bidada Tabia alichanganyikiwa na kuanza kukimbia, lakini walimfikia na kuanza kumvuta huku na kule, na ndipo nilipotokea mimi. Na Tabia akaniambia kwamba kwao ni Magu. Alipofika hapo Dallas alitulia tena na kumwangalia Amani kwa kumtulizia jicho kwa muda mrefu. Mahakama yote ilibaki kimya. Hakimu akamuuliza, "Je, umemaliza Dallas? Umemaliza?" Aliuliza hivyo hakimu. Dallas kama vile aliyekuwa kwenye mawazo mazito aligeuza uso wake kutoka kwa Amani. Amani ndiye aliyekuwa akimwangalia mara zote kwa siku hiyo, na kumtazama hakimu huku akisema, "Hapana mheshimiwa, bado sijamaliza. Bado sijamaliza kisa cha Abdul." Alitulia kidogo kisha akaendelea kusema, "Ninataka mahakama yako ione ni jinsi gani nilivyokuwa sina hatia kuhusu swala zima la Tabia." Alishusha pumzi ndefu kisha akaendelea bila hata kujali sura za kutokueleweka kutoka kwa hakimu na baadhi ya wafuatiliaji wengine pale mahakamani akiwemo kijana Amani. Basi tulikaa na yule msichana Tabia kama vile dada yetu. Wiki ya pili ilipomalizika, siku moja wakati wa saa 2 za usiku, ninakumbuka siku hiyo tulikuwa tumekaa mimi, Gevas pamoja na Mabula, tunakula ugali kwa Sato. Sato alikuwa ametayarishwa na msichana yule Tabia. Mara tulisikia hodi mlango na bishwa hodi wa chumba chetu. Yule binti Tabia ambaye kwa wakati huo yeye alikuwa amesimama kwa ajili ya kutuwekea maji ya kunywa, alikwenda kufungua mlango.
Alipofungua mlango walikuwa ni maaskari watatu, mmoja wao akiwa ameshika bunduki, wakiongozana na balozi wa mtaa na watu wengine wawili. Tulishtuka kwa sababu mpaka wakati huo katika maisha yetu, yani Mabula, Gervas na mimi Abdul, hatukuwa tumejiingiza katika tendo lolote lile la uovu, liwe la wizi, kuvuta bangi, kukubuia unga, wala kitu chochote kile chenye hatia ndani yake. Tukashangaa tunaamrishwa kuambiwa sote watatu pamoja na yule msichana bidada Tabia tunahitajika kituo cha polisi. Ilibidi tuache chakula, tukanawa mikono, tukajitayarisha, tukachukuliwa na askari polisi mpaka kituo cha polisi. Tulipofika huko tulielezwa malalamiko dhidi yetu ya kwamba ni kumtorosha msichana ambaye ni Tabia, na sote watatu kwa pamoja eti tumemfanya kuwa msichana mke huyo. Siku hiyo sote wanne tulilala ndani. Siku iliyofuata tukapelekwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kumtorosha na kumwingilia kimwili yule msichana Tabia kwa kufanya naye mapenzi kwa zamu. Gervas, Mabula na Abdul. Hiyo ndio ilikuwa kesi yangu ya kwanza ya Abdul. Kwa tukaruhusiwa kwa dhamana na jamaa tuliokuwa tunafanya kazi za vibarua kwao. Na yule msichana Tabia alipata dhamana kwa msaada wa yule mpangaji mwenzetu mwanamke ambaye alikuwa anaelewa kila kitu kuhusu uhusiano wetu na yule bidada Tabia. Kesi iliendelea kwa muda wa miezi mitatu. Mashahidi waliitwa, wazazi wa yule binti waliwasili, na hatimaye wale wale waliokwenda kupeleka mashtaka ambao ni yule mama na vijana wake, kwa wasiwasi wao walikutwa wanayo hatia, sisi tukaachwa huru. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, jambo ambalo linaweza kuonekana mbele ya macho ya watu kuwa ndilo kama hii kesi ya Tabia linawezekana likawa silo. Hiyo ilikuwa ni kesi yangu nikiwa kama Abdul wa Mwanza. Sikusema uongo. Naam, Dallas alimaliza hivyo na kuweka kituo. Mheshimiwa Hakimu, hakika hakuna nililoliona kwenye maelezo yote haya ya Bwana Dallas zaidi tu ya kupoteza muda tu. Kutusimulia kisa kisichohusika na kesi hii bado hakutoshi kabisa kuifahamisha mahakama yako adhimu ni kwa nini basi. Baada ya kuwa ameshatueleza kuwa wazazi wake walimpa jina la Abdallah na baadhi ya raia wakamkatisha kwa kumuita Abdul, bado amekuja kwenye hii mahakama na kujidai kwa jina lake la Dallas. Bado nasisitiza kwamba huyu bwana ni mwongo na ni tapeli. Amani aliinuka na kukazia hoja yake ya awali baada ya kuomba ridhaa kwa hakimu kufanya hivyo na akaruhusiwa. Naomba wakili mtetezi amwachie shahidi aendelee kutoa ufafanuzi wa hayo majina mengine aliyomshutumu kwamba ndio kigezo cha yeye kuwa muongo na tapeli. Naam, wakili mkuu naye alimpinga Amani baada ya kuomba ridhaa kwa hakimu na kuruhusiwa kufanya hivyo. Tutaenda mapumziko ya dakika 15 na tukirudi hapa Bwana Dallas ataendelea na utetezi wake. Hakimu alipitisha uamuzi huo. Msikilizaji, baada ya mapumziko yale mafupi, Dallas akarudi kizimbani na kuendelea na utetezi wake. Sasa ngoja nieleze kisa cha Abdi wa Arusha. Alianza maelezo yake huku akimtazama kijana Amani moja kwa moja usoni. Baada ya kesi ya Mwanza, rafiki zangu Gervas na Mabula waliuhama mji wa Mwanza na kwenda Arusha. Miaka mingi tu. Baada ya hapo, siku moja nilipata barua kutoka kwa Gervas. Alinishauri kama ningependa kubadili makazi, basi akanikaribisha Arusha. Kwa hiyo miezi mitatu baada ya barua hiyo, niliwasili Arusha. Kazi yangu ya kwanza kufanya nikiwa Arusha ilikuwa ni kuendesha gari aina ya pickup ya Msomali mmoja hivi. Kazi ya gari hiyo ilikuwa ni kuchukua nyama kutoka machinjoni wakati wa asubuhi asubuhi ya mapema na kuisambaza nyama hiyo kwenye mabucha ya sokoni na yaliyopo mtaani. Tajiri yangu ambaye alikuwa Kisomali ndiye alianza kuniita Abdi badala ya Abdul, na watu wote wengine wakawa wananiita jina hilo la Abdi. Kwa hiyo mimi sikuona baya, nami nikawa naitikia. Pamoja na kufanya kazi ya kuendesha ile pickup ya nyama, kwa kuwa mchana kutwa nilikuwa huru, baada ya saa 4 au saa 5 hivi basi nilijikuta ninafanya vibarua vya muda ambavyo vinaweza mimi kuweza kunipatia kipato changu kidogo cha ziada, ikiwemo mtu wakati katika biashara. Kwa siku moja wakati nimerudi kazini kwangu, nipo kijiweni au maskani ambapo ndipo tulipokuwa tukipata vibarua vya muda nikiwa pamoja na Gevas. Wakati huo tayari na miaka miwili ya kuwepo Arusha. Mwenzetu Mabula kwa wakati huo naye alishaondoka Arusha na kuhamia Dar es Salaam. Alikuja mtoto miaka 6 au 7 hivi. Alipofika alitusalimu na kisha akauliza, kaka Abdi ni nani hapa? Kwa kuwa hapakuwa na Abdi mwingine zaidi yangu, na kwa vile aliyeuliza ni mtoto, basi sikuwa na sababu ya kuhofia. Nilijitambulisha kwa kumjibu kwamba ni mimi hapa. Unasemaje kijana? Yule mtoto akaniambia unaitwa pale nyumba ile. Kijana yule alionyesha kwa kidole. Nyumba ilikuwa ni ya 5 au ya 6 hivi kutoka pale tulipokuwa. Nikamuuliza yule mtoto ninaitwa na nani? Akasema sijui, nimeambiwa kamuite Abdi tu. Nikamwambia amekwambia nani? Akasema watu wengi wapo barazani. Nikamwambia umjui hata mmoja kati ya hao watu? Yule mtoto alitikisa kichwa kwa kukataa kwamba hawajui. Tulitazamana mimi na Gevans, kisha nikamwambia wacha niende, iwapo nitakwenda kuuliwa basi kazi kwako Gevans, utajua wapi pa kuanzia. Kwa hiyo niliondoka nikaelekea nyumba niliyokuwa nimeelekezwa. Nilipofika nikakuta wanawake zaidi ya 5 wamekaa barazani. Kwa hiyo niliposogelea, kabla hata sijauliza, mmoja wao aliyekuwa tipo-tipo na mwenye sura nzuri sana alisimama na kusema huku akianza kuondoka kuingia ndani, akasema karibu Abdi, tafadhali pita ndani twende. Sasa mimi nikashikwa na butwa. Nikabaki nimesimama na kukodoa macho. Wakati yule mwanamke tayari yupo mlangoni anaingia ndani. Wale wengine waliobaki waliniangalia wakiwa na tabasamu kubwa sana nyusoni mwao. Mmoja wao alitamka kwa kunikaribisha zaidi, akasema pita ndani Abdi, usiwe na wasiwasi. Sasa nikalazimisha tabasamu na mimi nikalitoa tabasamu kubwa zaidi huku nikisema ah, hamna wasiwasi, asanteni, asanteni sana. Kwa nilivuta hatua nikapanda barazani. Kisha nikatanguliza bega langu la kulia, niliingia katika nyumba ile nisioijua. Nilipofika kumbe nilisikia sauti kutoka kule barazani nilikotoka ikisindikiza kwa kusema ingia chumba cha pili mkono wa kulia. Mara kutoka chumba hicho nilichoambiwa niingie, uso yule mwanamke aliyetangulia ulijitokeza na kusema njoo huku Abdi. Niliingia taratibu ndani ya chumba hicho kilichokuwa safi sana. Nilipoingia tu mwanamke yule alifunga ule mlango kwa kutia tumbu, kisha kafunga kitasa cha mlango kwa ufunguo. Sijatamaki, nilijikuta nimekumbatiwa na mama huyo, huku akiniambia nakupenda Abdi, nakupenda, nimeshindwa kujizuia, tafadhali usinikatalie. Sasa mimi nikashangaa na sijui nilikuwa sijui nifanye nini. Akili kidogo zikaniruka, lakini baadaye ziliponirudia niliona lazima nitumie akili, kwani nilikuwa niko mtegoni. Kwa hiyo nami nilimkumbatia kwa imani na kuonesha kwamba ninamjali kwa yale anayosema. Alafu nikamshika mabega nikamweka juu ya kitanda kikubwa kilichomo mule ndani ya kile chumba. Kisha na mimi nikakaa karibu yake na kuanza kumtupia lawama ya kujali. Nikawa namwambia, sasa kwa nini usiniambie siku zote hizo? Unajua? Kwa hiyo yule mwanamke akaniambia sikuwa na njia wala jinsi Abdi. Pia nilihofia kwamba huenda mwenyewe usinipende. Nikamwambia hamna bwana, mrembo kama wewe. Hebu kwanza niambie jina lako nani? Yule mwanamke akaniambia mimi naitwa Mami. Nikamwambia Mami? Akasema ndio Mami. Nikamwambia sasa unaonaje Mami, kwa kuwa sasa hivi nilikuwa nina safari ya kwenda Usa River na wenzangu ambao sasa hivi wananingoja. Unaonaje mimi na wewe tukapanga muda mzuri wa kukutana baadaye? Kweli nilipozungumza hivi yule mami alikubali ushauri wangu. Lakini baada ya kumbusu na kumkumbatia na kumpapasa. Yote hayo niliyafanya ili tu nijivue na kujinasua katika mtego huo niliokuwemo ule ndani yake. Kwa hiyo sasa mimi na yule mami tulikubaliana kwamba nitarudi tena hapo nyumbani kwake siku ile ile wakati wa jioni. Mami aliniacha nikatoka nikaenda zangu. Kwa kweli sikurudi tena pale ndugu Hakimu. Sikurudi tena pale kwake siku ile.
Wiki ile wala mwezi ule sikuweza kabisa kurudi pale kwake. Ni kama kabisa maskani mitaa ile karibu na kwa mami. Sasa ndugu hakimu, wakati wa saa 10 alasiri nilirudi nyumbani ninapoishi ambapo ni Majengo. Nikaingia chumbani kwangu ambapo kwa wakati huo nilikuwa naishi peke yangu. Gemas alikuwa na chumba chake, lakini nyumba nyingine katika maeneo hayo hayo ya makazi mapya Majengo. Basi nikajitayarisha kwenda kuoga bafuni ambapo ni uani. Kwa nilivua nguo zote, nikachukua taulo langu kubwa na kujivirisha, nikajiviringisha nalo kiunoni. Nilikwenda bafuni nikausindika mlango wangu bila kuubana au kufunga na funguo wala kufuli, sababu sikuwa na haja ya kufanya hivyo. Sasa wakati nimetoka chooni tayari nimekwisha oga, naingia chumbani kwangu, nilimkuta mami amejilaza juu ya kitanda changu akiwa amevua nguo zake zote na kubaki na kanga moja tu. Aliponiona nimesimama na mshangao mkubwa usoni mwangu, mama yule alisimama akaniangalia usoni. Akaniangalia usoni na kutabasamu. Kusema kweli alikuwa na umri mkubwa kuliko mimi. Alitamka kwa sauti ya kuringaringa na ya chini sana. Akaniambia, kwa nini kijana mzuri kama wewe ukawa una roho mbaya hivyo? Kwa nini ulinidanganya? Sasa haya basi, nimekuja mimi kwako na upande juu ya kitanda tulale. Alipomaliza kusema vile akarudi kitandani akajilaza chali. Akajipekua ile kanga aliyokuwa amevaa na akabaki kama alivyozaliwa. Nilibaki nimesimama kama sanamu la kuchonga la jiwe. Nilihisi kama vile nimo ndani ya ndoto ya ajabu. Aliponiona nimetulia tu pale nilipokuwa nimesimama sifanyi lolote, alisimama yeye kwa ghafla. Akalivuta ile taulo langu nililokuwa nimelivaa kiunoni na kuniacha niko tupu kabisa kwa sekunde kadhaa. Lakini haraka haraka nilirukia taulo lile na kurudia kujifungia tena kiunoni kwangu. Na yeye alikuwa ameshasimama, akaichukua ile kanga aliyokuwa ameivua akajifunga nayo kifuani. Tukawa tumesimama tunaangaliana. Akiwa amekunja uso akaniambia, unajidai wewe ndo bora sana eh? Unataka kuniadhiri, si ndio? Sema wewe Abdi, sema. Sasa nikajaribu kujitetea, nikawa katika hali ya kutatizika sana kwa kusema haso hivyo mami. Sio hivyo nini? Kama sio hivyo basi kubali tulale. Kiukweli ndugu Hakim, yule mami aliponiambia hivyo sikuwa na shauku, sikuwa na haja wala hamu ya kulala na mami. Kwa hiyo nilitafuta sababu za haraka haraka kumkatalia. Hivyo nikamwambia, unajua mami, mimi hivi sasa ninaumwa. Mbona uniulize kwa nini siku zote siku ile tuloagana hatujaonana? Mami akaruka kwa maneno akaniambia, sikiliza Abdi, mimi nakupenda sana na ninafuatilia kila mwenendo wako. Unadhani nimepajua vipi hapa nyumbani kwako? Huwezi kunidanganya tena. Kama unipendi ni kwa nini siku ile hukuniambia? Sasa utafanya lile nitakalotaka mimi, ama sivyo nitakuadhiri. Ninasema tu hilo taulo lako na tupande kitandani tulale, la sivyo. Nikasema sasa. Kwanza sikumwachia malize kuongea kauli yake ndugu Hakim, sikumwachia yule mami aendelee kuongea. Kwa vile wakati huo tayari nilikuwa nimeshapandwa na hasira kwa kuendeshwa na mama huyo ndani ya chumba changu. Kwa hiyo nikamwambia, hebu fanya unavyofanya, lakini huwezi kunilazimisha nilale na wewe. Mapenzi gani ya kulazimishana? Unalotaka wewe ni ngono na sio mapenzi. Tafadhali toka chumbani kwangu. Nikamwambia toka chumbani kwangu bwana. Kwa mastajabu nilimwona mami yule akijivuruga vuruga nywele zake. Akajisiriba siriba rangi ya mdomo aliyokuwa ameipaka kwa kuifutafuta ovyo usoni mwake. Akajikwaruza kwa makucha yake mabegani mwake. Kisha akaifungua ile kanga aliyokuwa amejifunga kifuani mwake. Akaishika kwa mikono yake miwili. Akatoka ghafla mule chumbani mwangu akipiga kelele na kutaka msaada, huku amejiziba sehemu nyeti tu za kwenye ile kanga, wakati sehemu nyingine zote za mongo wake ziko wazi. Alipiga sana makelele kusema sitaki, sitaki jamani, nisaidieni. Sasa mimi nikasimama kwenye mlango wa chumba changu. Nikashangaa vituko na maneno aliyokuwa akisema yule mami. Kwani vyote vile sikuvielewa maana yake ni nini. Na muda sio mrefu watu wachache walikusanyika, wakiwemo wanawake wawili ambao niliwakuta siku ile barazani kwa mami. Mami alizidi kulia alikuwa anazidi kulia kwa kusinasina, huku wale wenzake wakimfariji kwa kumfunga kanga vizuri. Walifunga kanga vizuri kifuani na kuanza kumbembeleza. Haraka kabla waliokusanyika kusikiliza mkasa uliotokea, balozi wa mtaa aliitwa.
Baada ya balozi mtaa kufika, watu wote walimzunguka mami aliyekuwa akilia kama mtoto mdogo aliyechapwa na fimbo. Watu walimnyamazisha na kumuuliza kulikoni. Shauku yao ya kutaka kujua ni kitu gani kinamliza mami. Shauku yao haikuwa kubwa kushinda yangu, sababu mimi sikufahamu ni kwa nini mami afanye hivyo alivyokuwa anakifanya. Mami alianza kueleza huku akifuta machozi kwa kusema, huyu kijana Abdi, akanyosha kidole mimi. Balozi akamuuliza, ana nini? Anataka, anataka, anataka. Hakusema yule mama hakusema, bali alianza kubwatuka kilio pale kikubwa kiasi kwamba waliokuwa wakataharuki na kuanza kuniangalia kwa jicho la wasiwasi na mashaka. Wale wanawake wawili niliamini kwamba walikuwa shoga zake. Walizidi kumbembeleza kwa kumwambia, nyamaza mami, sema anataka kukufanyaje. Mami alitulia na kuanza kueleza waliokuwepo. Huyu Abdi ni bwanangu siku nyingi, lakini kila siku tukiwa pamoja wakati wa kufanya mapenzi yeye huwa anataka nifanye mimi kinyume na maumbile. Mimi kila siku ninakataa. Sasa leo baada ya kuwa sote tumevua nguo, akawa analazimisha kutaka kunini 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 nini. Ndipo nilipopata nafasi nikamsukuma na kuwahi kuchukua hii kanga tu, ndipo nilipotoka mbio kutoka chumbani kwake. Nguo zangu nyingine bado zipo humo humo chumbani. Ndugu Hakimu, kufikia hapo miguno na misonyo kutoka kwa baadhi ya watu pale ilisikiza kusikika kutoka kila kona, wote wakinitupia macho ya shutuma. Nami sikuwa na nafasi ya kuweza kujitetea wakati mami akiendelea kunisingizia. Akasema kwanza ameniumiza kwa kunivuta nywele na kunipurukutua mabegani, amenikwaruza. Sasa balozi pamoja na walokuwepo waligeuza shingo zao na kuniangalia mimi. Hapo nilikuwa nimesimama nikiwa sijui niseme nini. Nilibaki kinywa wazi na kushangaa tu, msikilizaji. Nilibaki nimeshangaa. Naam, msikilizaji, je, kisa cha Dallas anachokisimulia hapo mahakamani, nini kilichoweza kuendelea katika huo mkasa na huyo mama anaitwa Mami? Basi usikose katika sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Majaliwa, iliyosimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J. Inapatikana pale Instagram Uncle J. Uncle J yako iandike tu kwa Kiswahili, usiandike kwa Kiingereza. Tukutane katika sehemu ya 5.